Karibu tena kwenye Simulizi na Azizi, channel inayokuletea simulizi za kweli zenye uhalisia wa maisha ya Kitanzania, simulizi zinazogusa moyo, kufundisha na kusisimua. Kabla hatujaanza, tafadhali subscribe channel yetu, bonyeza like na andika komenti yako mpaka mwisho wa stori hii, kwa sababu simulizi ya leo ni nzito sana. Ni simulizi ya familia, uaminifu mdogo, usaliti na ukweli mchungu ambao hauko tayari kuusikia. Hebu kaa vizuri, tuanze simulizi ya leo. Arusha ni mji wa baraka kibiashara, mji unaong'aa kwa utalii, mji ambao wengi huutamani, lakini pia ni mji unaoficha siri nzito nyuma ya milango mikubwa ya nyumba za kifahari. Unajua ni siri gani hizo? Katika mtaa wa Njiro palisimama nyumba kubwa yenye geti jeusi la chuma, kamera za ulinzi na ua uliopambwa vizuri. Ndani ya nyumba hiyo aliishi Bwana Zuberi, mzee wa miaka 50, mfanyabiashara tajiri aliyekuwa akimiliki maduka ya vifaa vya ujenzi kuanzia Arusha hadi Moshi. Kwa jamii, Bwana Zuberi alikuwa baba wa mfano, mume mwaminifu, tajiri mwenye moyo wa kusaidia watu. Aliishi na mke wake Mwanahawa, mwanamke mpole mwenye tabasamu la kuvutia na heshima kubwa mtaani. Walikuwa wameoana kwa zaidi ya miaka 25. Katika ndoa yao walibarikiwa kupata watoto wanne: Hassan mwenye miaka 25, Juma mwenye miaka 22, Idris mwenye miaka 19 na Asha mwenye miaka 16, mtoto wa pekee wa kike. Familia hii ilionekana kuwa kamilifu kwenye kila kitu. Lakini kama wahenga walivyosema, nyumba inaweza kung'aa nje, lakini ndani ikawa giza. Bwana Zuberi hakutaka watoto wake wapitie maisha aliyoyapitia. Alikulia katika umaskini, alilala njaa na alifanya kazi za vibarua ili asome. Alipofanikiwa, aliapa, nitawapa watoto wangu kila kitu ambacho sikupewa kwenye maisha yangu. Aliwapeleka shule bora. Hassan alisoma nje ya nchi, Juma alikuwa chuo kikuu Moshi, Idris alikuwa shule ya private Arusha, Asha alisoma shule ya wasichana yenye ada kubwa sana. Kila mtoto alikuwa na gari lake, simu za gharama na maisha ya ndoto. Lakini hakujua kuwa alikuwa analea watoto kwa damu ambayo haikumtoka. Kwa muda mrefu kulikuwa na maswali madogo moyoni mwa Bwana Zuberi, lakini alijipa majibu mwenyewe. Hakuna mtoto hata mmoja aliyefanana naye. Rangi zao zilikuwa tofauti, sauti zao, tabia zao, hata miendo yao haikufanana naye. Marafiki walikuwa wakitania, mzee, watoto wako wamechukua sura ya mama yao kabisa. Alitabasamu, hakutilia shaka. Lakini usiku mmoja akiwa peke yake chumbani, aliwaza, inawezekanaje wote wasiwe na hata chembe yangu? Aliifukuzia mbali hiyo fikra, akiamini ndoa yake ilikuwa safi. Ilikuwa ni Alhamisi ya kawaida. Bwana Zuberi alikuwa ofisini kwake karibu na soko kuu la Arusha, akipitia mafaili ya kampuni. Ghafla simu yake ikaita. Ilikuwa ni Dr. Rashid, rafiki yake wa karibu tangu enzi za ujana. Lakini sauti ya daktari haikuwa ya kawaida. Zuberi, kuna jambo nataka tukutane ana kwa ana leo, ni muhimu sana. Moyo wa Bwana Zuberi ulianza kudunda kwa kasi. Ni nini Rashid? Siwezi kusema kwa simu. Simu ikakatika. Hapo ndipo safari ya ukweli mchungu ilipoanza. Wakati Bwana Zuberi yupo ofisini, Mwanahawa alikuwa nyumbani Seluheni. Uso wake ulikuwa na wasiwasi usioeleweka. Alikuwa anajua siku hii itafika, lakini hakujua kwamba itamgharimu kila kitu. Je, Dr. Rashid anataka kumwambia Bwana Zuberi nini? Ni siri gani Mwanahawa ameificha kwa zaidi ya miaka 25? Je, watoto wanne kweli si wa damu ya Bwana Zuberi? Kama umeipenda simulizi hii, subscribe channel ya Simulizi na Azizi, like video hii na andika comment yako mpaka mwisho wa stori hii, kwa sababu simulizi ya leo ni nzito sana. Andika pia maoni yako. Je, ungekuwa Bwana Zuberi, ungefanyaje ukigundua watoto si wako?
Bwana Zuberi hakumaliza hata dakika 5 tangu simu ya Daktari Rashid ikatike. Aliinama kwenye kiti chake cha ofisini, akavuta pumzi ndefu, kisha akasimama. Moyo wake haukuwa mtulivu.
Kwa zaidi ya miaka 25 hakuwahi kupokea simu ya namna ile kutoka kwa Rashid. Walikuwa marafiki wa damu, walikula meza moja chuo, walilala chumba kimoja, walisaidiana wakati wa shida. Kama Rashid alisema ni muhimu, basi kulikuwa na jambo kubwa sana. Aliingia kwenye gari lake aina ya Prado, akaondoka ofisini bila hata kumjulisha katibu wake. Walikutana katika kliniki binafsi ya Daktari Rashid iliyopo eneo la Sakina, pembeni ya barabara kuu. Ilikuwa jioni, hali ya hewa ya Arusha ikiwa baridi ya kawaida. Rashid alimtazama rafiki yake kwa macho mazito. Zuberi, kaa chini kwanza. Bwana Zuberi alikaa, lakini mikono yake ilikuwa inatetemeka kidogo. Rashid, usinizungushe. Ni nini? Daktari Rashid alinyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini. Kuna taarifa zimefika hospitalini zinazohusu historia yako ya kitabibu na zinahusiana moja kwa moja na watoto wako. Moyo wa Bwana Zuberi uliganda. Watoto wangu? Ndiyo. Rashid alitoa faili moja la zamani lililokuwa limechakaa. Unakumbuka miaka mingi iliyopita ulipowahi kuja kupima afya ya uzazi? Bwana Zuberi alikumbuka. Ilikuwa kabla hata ya Hassan kuzaliwa. Ndiyo, lakini uliniambia niko sawa. Rashid alishusha pumzi. Zuberi, kulikuwa na makosa ya mawasiliano. Vipimo vilionyesha uwezekano mkubwa sana wa wewe kutopata watoto, isipokuwa kwa msaada wa kitabibu. Kimya kilitanda. Sekunde zilionekana kama dakika. Unamaanisha nini, Rashid? Rashid alimtazama machoni moja kwa moja. Kitaalamu, uwezekano wa watoto wanne kuzaliwa kwa damu yako ni karibu sifuri. Maneno hayo yalimpiga Bwana Zuberi kama radi. Hapana, haiwezekani. Bwana Zuberi alisimama ghafla. Watoto wangu ni wangu. Nimekaa nao, nimewalisha, nimewasomesha. Rashid alisimama pia. Zuberi, sikatai upendo wako, lakini kisayansi kuna maswali mazito. Unataka kusema Mwanahawa? Sitaki kusema chochote kabla ya uhakika. Rashid alisogeza karatasi mezani. Kuna njia moja tu ya kuthibitisha. Bwana Zuberi aliangalia neno lililoandikwa juu ya karatasi ile. DNA test. Macho yake yalijaa machozi, lakini sauti yake ilikuwa nzito. Nifanyie, nataka kujua ukweli. Wakati huo huo, nyumbani Njiro, Mwanahawa hakuwa na amani. Alikuwa akitembea sebuleni, akitazama saa mara kwa mara. Asha alimkuta akiwa katika hali ile. Mama, kuna tatizo? Mwanahawa alitabasamu kwa shida. Hakuna mwanangu, nenda kasome. Lakini moyoni mwa Mwanahawa palikuwa na hofu kubwa. Zuberi akijua ukweli, nitapoteza kila kitu. Alikumbuka miaka ya nyuma, miaka ya udhaifu, upweke na makosa aliyofanya wakati ndoa ilikuwa bado changa. Makosa ambayo sasa yalikuwa yanakuja kumwangamiza. Siku chache baadaye, Bwana Zuberi alirejea kliniki. Safari ya vipimo ilianza kwa Hassan, kisha Juma, Idris na mwisho Asha. Watoto hawakujua ukweli wote. Walidhani ni vipimo vya kawaida vya afya. Lakini macho ya baba yao yalikuwa yanawaangalia tofauti. Je, kweli hata mmoja si wangu? Kila mtoto alipotoa sampuli, moyo wake ulikuwa unazidi kuuma. Majibu yalihitaji siku kadhaa. Siku zile zilikuwa ndefu kuliko miaka. Bwana Zuberi hakuwa anazungumza sana. Alikuwa mpweke hata akiwa nyumbani. Mwanahawa aliona mabadiliko hayo, lakini hakuweza kuuliza. Usiku mmoja, Mwanahawa alilia kimya kimya chumbani. Ningesema ukweli mapema, lakini ilikuwa kilichelewa. Siku ya majibu ilifika. Rashid alipiga simu. Zuberi, njoo leo tafadhali.
Hakusema zaidi. Bwana Zuberi alijua leo hatima ya jina lake la baba ilikuwa inaamuliwa.
Asubuhi ya siku ile, anga la Arusha lilikuwa na mawingu mazito kana kwamba nalo lilijua kile kilichokuwa kinakuja. Baridi ya upepo ilipenya hadi moyoni mwa Bwana Zuberi alipokuwa akiendesha gari kuelekea kliniki ya Daktari Rashid. Safari fupi ilionekana ndefu kupita kawaida. Hakuwasha redio, hakupokea simu. Akili yake ilikuwa inarudia uso wa kila mtoto wake mmoja baada ya mwingine. Hassan, Juma, Idris, Asha. Moyo wake ulikuwa unamuomba Mungu, hata mmoja tu, e Mungu, hata mmoja. Daktari Rashid alimkaribisha ofisini. Uso wake haukuwa na tabasamu. Meza ilikuwa na bahasha nne za kahawia zimepangwa kwa mstari. Zuberi alikaa pole pole. Rashid, usinione huruma, nipe ukweli. Rashid alimeza mate. Zuberi, nilitamani nikuite rafiki yangu nikuambie haya kwa njia nyepesi, lakini sayansi haina hisia. Alisogeza bahasha ya kwanza. Rashid alifungua bahasha. Kulingana na vipimo vya DNA, Hassan hana uhusiano wa damu na wewe. Maneno yale hayakumtoa machozi, yalimnyang'anya pumzi. Zuberi alishika kifua. Sawa, endelea. Bahasha ya pili ilifunguliwa. Rashid alikaa kimya kwa sekunde chache kana kwamba alitaka kubadilisha matokeo. Juma pia si wa damu yako. Macho ya Zuberi yalianza kujaa machozi. Basi Idris. Bahasha ya tatu. Idris naye hana uhusiano wa kinasaba na wewe. Kiti kilimshinda nguvu, aliegemea nyuma. Asha, tafadhali. Rashid alifungua bahasha ya mwisho kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. Alishusha macho. Asha pia si mtoto wako wa damu. Hakukuwa na kilio, hakukuwa na makelele, kulikuwa na kimya cha kifo. Bwana Zuberi alikaa pale kwa dakika nyingi, macho yakiwa yamekodoa bila kupepesa. Miaka 25 yote yalikuwa uongo. Zuberi, najua wewe ni baba kwa malezi, hilo halitabadilika. Zuberi alisimama polepole. Rashid, kuna kitu kimoja nataka kujua. Ni kipi? Mwanahawa alijua. Rashid alinyamaza. Kimya kile kilikuwa jibu tosha. Gari lilikuwa linaendeshwa kwa mwendo wa taratibu. Barabara ya Njiro haikuwahi kuonekana ndefu hivi. Kila kona ilionekana kama kumbukumbu ya uongo. Nilikuwa baba, kumbe nilikuwa mlezi. Alipofika nyumbani, alikaa ndani ya gari kwa dakika kadhaa. Nitamuuliza leo. Alipoingia sebuleni, Mwanahawa alisimama ghafla. Alimuona uso wa mume wake, uso alioujua, lakini sasa ulikuwa na mtu mwingine ndani yake. Zuberi, kuna nini? Alikaa. Mwanahawa, kaa chini. Sauti yake ilikuwa tulivu, lakini nzito kuliko hasira. Niambie ukweli, watoto hawa ni wa nani? Mwanahawa alitetemeka. Machozi yalimtoka kabla hajajibu. Zuberi, tafadhali nisamehe. Maneno hayo yalithibitisha kila kitu. Mwanahawa alipiga magoti. Nilikuwa mdogo, ulikuwa unasafiri sana, nilifanya kosa, kisha likajirudia, nikashindwa kusema. Zuberi alisimama. Kwa miaka 25? Hakupiga, hakupiga kelele. Aliumia kimya kimya. Nilikuwa baba wa watoto wa wanaume wengine. Usiku ule, Bwana Zuberi hakulala. Alikaa sebuleni hadi alfajiri. Watoto walikuwa wamelala, hawajui kuwa dunia yao ilikuwa inakaribia kubadilika. Niwachukie au niendelee kuwalea? Swali hilo lilimtesa.
Asubuhi ilipoingia, jua la Arusha lilichomoza taratibu. Lakini ndani ya nyumba ya Bwana Zuberi hapakuwa na mwanga wowote wa furaha. Usiku mzima hakulala. Alikaa sebuleni akiwatazama watoto wake wamelala chumbani, watoto waliowalea kwa upendo, sasa akijua ukweli mchungu. Damu si kila kitu, lakini ukweli unauma, aliamua. Leo kila kitu kingesemwa. Aliwaita wote sebuleni. Hassan, Juma, Idris na Asha walikaa kimya. Mwanahawa alikaa pembeni, macho yamevimba kwa kulia.
Bwana Zuberi alianza kwa sauti tulivu, isiyo na hasira. Watoto wangu, leo nitawaambia kitu kigumu sana, lakini ni lazima mseme ukweli ukiwa mchungu kuliko kuishi kwenye uongo. Walitazamana. Vipimo vya kitabibu vimeonyesha kuwa mimi si baba wenu wa damu. Asha alianza kulia papo hapo. Idris alishika kichwa. Juma alisimama ghafla. Una maana gani baba? Hassan akiwa mkubwa alikaa kimya, lakini macho yake yalikuwa mekundu. Mwanahawa alisimama, akapiga magoti mbele ya watoto wake. Ni kosa langu. Mimi ndiye niliyeharibu kila kitu. Alisimulia kwa machozi, upweke wa miaka ya mwanzo ya ndoa, safari nyingi za Zuberi, maamuzi mabaya na woga wa kusema ukweli. Nilitaka kuilinda familia, kumbe niliiharibu. Kila mtu alitazama Bwana Zuberi. Walikuwa wakisubiri hukumu, kufukuzwa, kukataliwa au kuachwa. Bwana Zuberi alisimama. Nimeumizwa sana. Ukweli huu umenivunja moyo. Alitulia kidogo, kisha akaendelea. Lakini sikuwahi kuwalea kwa sababu ya damu. Niliwalea kwa sababu ya upendo. Alimtazama kila mmoja machoni. Sitawafukuza, sitawakana, mko nyumbani, mtaendelea kuwa watoto wangu. Kilio kikubwa kilizuka. Asha alikimbia kumkumbatia. Baba, wewe ndiye baba yetu. Bwana Zuberi aligeuka kwa Mwanahawa. Mimi sitaki kulipiza kisasi, lakini sitaki kuendelea na uongo. Aliamua wachukue muda wa kutengana ili Mwanahawa ajitafakari, huku akiahidi kuendelea kuwahudumia watoto pamoja. Ukweli ulipaswa kusemwa mapema. Huu ni somo kwa wote. Miaka 2 baadaye, familia ilikuwa imejipanga upya. Hassan alianzisha biashara. Juma na Idris waliendelea na masomo. Asha alimaliza shule kwa mafanikio. Bwana Zuberi alibaki kuwa baba, si kwa damu, bali kwa moyo. Alisema siku moja, kuwa baba ni kuchagua kusimama hata wakati damu haipo. Hakika kwenye stori yetu tunaona kwamba ukweli unauma, lakini uongo huua polepole. Upendo wa kweli haupimwi kwa damu, bali kwa vitendo. Siri kwenye ndoa ni bomu linalosubiri kulipuka. Ulezi ni wajibu wa moyo, sio wa vinasaba pekee. Na pia msamaha huponya hata kama maumivu yanabaki. Asante sana kwa kusikiliza hadi mwisho simulizi hii nzito na ya kugusa moyo hapa kwenye Simulizi na Azizi. Kama simulizi hii imekugusa, tafadhali subscribe, bonyeza like na andika comment yako. Maoni yako yana maana sana kwetu. Swali la mwisho. Je, wewe unaamini baba ni wa damu au wa malezi? Kwa nini? Usisahau kushare simulizi hii kwa wengine na endelea kuwa nasi kwa simulizi nyingine kali, za kweli na zenye mafunzo ya maisha. Hii ilikuwa Simulizi na Azizi, mahali ambapo hadithi zinagusa moyo.